Hanshughulikii. Kuna mawili mwanamke anaweza akija mashehe tunawaambia wanapokuja wanawake kuleta kesi za majumbani kwao, uwasikilize uzuri. Kuna mambo mawili makuu ndo yanosumbua ndani ya nyumba, mawili tu, hakuna mengine. Hanshughulikii, hanihudumikii, maneno tofauti hayo. Sasa akikwambia mimi mume wangu hanshughulikii, mpumbavu sana huyo, hakushughulikii. Sasa usichukue kwamba ndo yote. Akikwambia kwamba mwanamke mume wangu hanshughulikii, muulize hakushughulikii vipi? Pengine haelewi hii lugha, anasema tu. Sijui tunafahamiana. Ikiwa mtu hashughulikiwi, ina maana hapati mambo yake ya ndani, ndio mke ukisema hashughulikiwi. Ikiwa kwamba hapati chakula, mahitaji mengine, hii inakuwa hamuhudumikii. Kuna huduma na kumshughulikia. Watu waelewe hizi shughuli. Sasa mwanamke akija akipata mwanamume mjanja kwenye mahakama anaweza kutoka. Ah, kaja hapa mkeo humshughulikii. Muulize, jana sijamshughulikia huyo. Ukabakia. Bwana tena. Ah, mimi naomba umuulize jana sijamshughulikia. Anajua lugha. Muulizeni sijamshughulikia mimi. Mwanamke akaona haya, hakimu akajificha naye. Asijue anajibu nini. Muulize hapo. Umeshughulikia lakini nini? Aseme uzuri hahudumikiwi. Aseme mie nashukuru mume wangu kunishughulikia, hodari. Ananishughulikia kwa wakati, lakini hanihudumikii. Shekhe, naomba unisaidie hili. Na mindamu ananishughulikia bila kunihudumikia ndo ataniua, maana wakati mwingine ninakuwa nina njaa. Sijui tumefahamiana vizuri eh? Kiswahili chetu wenyewe lakini kinatuhangaisha. Tuko pamoja? Kuna kumshughulikia na hayo majukumu tuwe tunayajua mabwana. Kumhudumikia mpaka ilmu imo ndani, unamfundisha ilmu, unamhudumikia aijue dini yake, ajue kufanya ibada, yote huduma. Chakula, mavazi, kadiri ya uwezo wake mtu, yote inaitwa huduma. Sasa kushughulikia mengine, kushughulikia ndo moja tu ile, apate kushughulikiwa kwa wakati. Je, unatoa kwa wakati bwa mkubwa? Unamshughulikia mke kwa wakati wake? Lugha safi, wala haina kimeme, wala sijapindisha au nimepindisha jamani? Hamjafahamu? Alikuwa hajafahamu nani? Mbona hamsemi? Mna maana mmefahamu nyote, sawa eh? Sasa hali kama hii.